Mtoto nikaa alikuwa atoa mimba haki. Na badala ya kukupatia ile dawa ulienda wapi Scola? Si ungeniongojea kwa nyumba. Mbona ulitoroka tena?
Niyo dawa ya mzee Juma alinipea nikasikia tumbo inaniuma.
Na mbona ulitoroka kwa nyumba? Si ungeongojea haki. Eh.
Kutoroka.
Sasa tutafanyaje haki Lydia?
Pole, acha tumpeleke hosi, acha tumpeleke
Lydia, tutafanya nini? Tumpeleke hospitali, tayari mimba ishatoka.
hosi,
Mm? Mimba ishatoka.
acha tumpeleke hosi.
Hisi ni
Ah, unampeleka wapi?
wa jamani. Eh, mtoto wangu.
Na hiyo ni nini wapi?
Hizi ni maini za tumbo.
Pole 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 pole
Lydia, usi ni mtoto haki kusema ukweli. Lydia, usi ni mtoto Lydia. Usi ni mtoto kusema ukweli Lydia.
pole
Nasikia uchungu, mnipeleke hosi.
pole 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 pole.
Na ulikuwa umembebea pad zingine, tuzimbeba hivyo na tuzimpeleke hospitali hivyo.
Nimetumia zile zingine, imebaki tu ni moja peke yake.
Oh, sasa umesema amekupigia simu ako hii area.
Ameniambia kwa huku wapi Beka. Huku anaweza kuwa kwa wapi?
Mara siwezi jua. Tumpigie simu usikie akwambie wapi. Juu sasa hii msitu ni kubwa.
Aki mtu anataka niruke kichwa haki.
Hii msitu ni kubwa sana sana sana. Lakini mambo yenyu nayo imenishangaza. Kila siku ni majanga mapya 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 mapya.
Hello Lydia, umesema mko wapi? Mimi hata sijui mali niko na wapi. Aki si uniexplain tu vizuri Aki. Juu tangu unipigie simu hujanipatia amani Aki. Na wapi Aki? Beka, hebu twende hivi.
Naona kuna njia mbili, kuna hii na hii. Tunaenda gani?
Mimi hata sijui. Tupitie gani Lydia Aki?
Ama tujaribu hii.
Nako aje Aki? Aki siku mtoto wangu ameumia Aki. Tuende hivi Beka. Eh, ni mlima nitaweza kupanda Aki. Aki sina nguvu.
Panda panda. Panda. Cameraman, hakikisha una record. Una record hiyo for evidence. Utaweza?
Aki tunakuja.
Guys, tunaenda kuona mahali Scola nasikia sijui kuna nini imemfanyikia.
Ameumia sana.
Na hiyo ndio jambo na ambayo tunaenda kuona. Huku kikuja tuko kwa maplot, tuko bumulika kule, come cameraman, come tuko juu nikuonyeshe.
Nimebeba viatu mbaya.
Pale tumetoka. Panda panda. Sijali, sijali, ni hivyo ni hali ya maisha. Panda cameraman.
Sina nguvu.
Nataka uonyeshe pale tumetoka kule kwa zile ma apartment. Unaona?
Aki mtu anataka niruke kichwa Aki.
Tumetoka kule, unajua na zile apartment. Tumetoka.
Tuko kwa mlima ingine ndio tunapanda tunakuja Aki Lydia.
Umemwona?
Mbona ukingenipelekea mtoto kwa hospitali Aki? Alikata sio ndio na akili kushinda huyu mtoto Lydia.
Exactly. Nini imemfanyikia? Nini imemfanyikia?
Ana nimemfanyikia Aki Lydia, si uniambie tu kweli nijue. Hey Mungu.
Umesema ako wapi?
Ameniambia kwa tuna huku ndani. Sasa sijui kwa huku ndani wapi Aki Beka.
Cameraman.
Huyu mtu ataka tu niruke kichwa Aki.
Nikusaidia kubeba. Twende twende tu tukiangaliana.
Hey, wa jamani. Mtoto wangu.
Umesema ako huku mbele.
Eh.
Nimepandisha kijana.
Lydia mko wapi Aki?
Ama ni ule.
Eh,
Kuna mtu naona pale.
ama ni yeye Aki. Eh, Lydia. Ni mbaya na mtoto wangu Aki Lydia. Scola ni mbaya Aki. Aki Lydia. Ah, hebu nione Lydia. Eh, mtoto wangu nimekufanyikia Lydia.
Tulia, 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 tulia.
Eh, nimefanyikia mtoto wangu Aki Lydia. Scola, kwani ulikuwa watoa mimba? Hizi ni nini Aki? Hizi ni nini Aki Scola?
Tulia, tulia, tulia.
Nasikia uchungu.
Unasikia uchungu wapi?
Nipeleke hosi.
Lydia, nimemfanyikia mtoto wangu Aki. Lydia, mbona ungenipelekea mtoto hospitali?
Acha tu nikueleze.
Si ungenipelekea mtoto hospitali Aki Lydia.
Tulia, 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 tulia,
Okay.
Nini hizo?
tulia, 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 tulia.
Eh. Aki Scola, kwa nini ulikuwa unatoa mimba Aki Scola?
Hebu
Mimi.
Ni nani
nikuelezee, hebu nikuelezee.
Ni dawa ya huyo mzee Juma.
Scola? Eh, Aki waishie Scola.
Nini hiyo?
Scola Aki.
Nini imefanyika?
Eh, mtu wangu nikaa alikuwa atoa mimba Aki.
Hebu tulia, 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 tulia.
Eh, Lydia, nini imefanyikia huyu mtoto? Kwa nini umemleta huku? Si ungenipelekea mtoto hospitali yake Lydia.
Nimemtoa huko, kulikuwa na watu.
Na mbona umetoa
Kulikuwa na watu, si ungenipelekea mtoto hospitali yake, hata labda hii mimba ingetoka.
Sasa unajua huku huko
Labda ndio mjukuu wa kwanza na wa mwisho Lydia.
nimempeleka kwa watu, ni vitu za aibu, ni vitu za aibu, wacha kumwacha.
Eh? Lydia, labda ndio mjukuu wa kwanza na wa mwisho haki.
Tulia, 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 tulia,
Unasikiaje mama?
Nipeleke hosi, nasikia uchungu.
tulia, tulia.
Sasa huko utaenda wapi ambulance haki?
Pole,
Ngoja.
pole,
nini kinaendelea?
Eh, huyu mtoto ni kama alikuwa atoa mimba haki.
meza.
Eh. Na bila kufuata ile dawa ulienda wapi Scola? Si ungeniongojea kwa nyumba. Mbona ulitoroka tena?
Nione mzee Juma, alinipea nikasikia tumbo inaniuma.
Na mbona ulitoroka kwa nyumba? Si ungeongojea haki. Eh.
Kutoroka.
Sasa tutafanyaje haki Lydia?
Pole, acha acha tumpeleke hosi, acha tumpeleke,
Lydia, tutafanya nini? Tumpeleke hospitali tayari mimba ishatoka.
acha tumpeleke hosi,
Mm? Mimba ishatoka.
acha tumpeleke hosi.
Hisi ni
Ah, unampeleka wapi?
wa jamani. Eh, mtoto wangu.
Na hiyo ni wapi?
Hizi ni maini za tumbo.
Pole, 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 pole,
Lydia, usi ni mtoto waki kusema ukweli. Lydia, usi ni mtoto Lydia. Usi ni mtoto kusema ukweli Lydia.
pole,
Nasikia uchungu, nipeleke hosi.
pole, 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 pole.
Na ulikuwa umembeba pad zingine, tuzimbeba hivyo na tuzimpeleke hospitali hivyo.
Nimetumia zile zingine, imebaki tu ni moja peke yake. Nimetumia zile zingine, imebaki tu moja peke yake.
Kwa nini Scola umetoa mimba haki?
Pole,
Sijatoa mimba, ni ile dawa ya ule mzee.
Na si ungenipigia simu, tungepeleka hospitali.
pole.
Nasikia uchungu, si unipeleke hosi sahi.
Sasa hapa wakichaka Scola, kwa nini ulikuja huku wa jamani? Na Lydia ulitoa wapi mtoto wangu? Hiyo wakati ulimwokota kwa barabara, si ndio ungenipigia simu tutafute hata kama ni gari.
Nimemtoa nimemtoa huko kwa watu, niliona ni vitu za aibu. Sasa singeacha lale.
Lala mama, unasikia uchungu, lala.
Singemwacha.
Tulia. Tulia. Tulia.
Pole, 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 pole.
Tulia. Ewa jamani. Scola umeniharibu haki.
Hapa ni noma.
Na Beka wewe ndio uliniletea huyo mzee, kama sio wewe maneno yote ingetokea.
Mleta
Beka, kama ungeletea mzee maneno yote ingetokea. Wewe ndio ulinipatanisha na huyo mzee Beka.
Nimleta aje? Si
Wewe ndio ulinipatanisha na huyo mzee. Ona.
aliwasaidia mkapata dawa.
Hata
Dawa gani yenye imenitolea mtoto mimba? Na kwani Lydia ni mimba miezi ngapi kubwa hivi?
Alitoa shule anapataje mimba kwanza?
Hmm? Lydia ni mimba miezi ngapi kubwa hivi?
Alikuwa amesema tu ati ni ya miezi 3.
Scola, kwani ulikuwa na mimba miezi ngapi?
Wewe acha kushinda ukiargue, unipeleke hosi,
Amesema tu ya miezi 3 hivi.
Sasa nakupeleka hospitali naenda kuanzia naenda kuambiaje maaskari?
naumia. Naumia.
Hujui kitu naweza stakiwa Scola? Hujui kitu naweza stakiwa, naenda kuambiaje madaktari sasa Scola?
Nasikia uchungu.
Kama sio mzee wako maneno yote ingefanyikia mtoto wangu Beka.
Sasa imeshafanyika, sasa tunafanya aje?
Ishafanyika sana naanzia wapi?
Mimba.
Acha tumbebe.
Alikuwa na mimba. Sasa tukimbeba
Mi sikuwa
Alikuwa na mimba.
unampeleka wapi?
najua.
Hakuna hospitali utapeleka mtoto
Hatuwezi
Kweli.
hivi.
tuwezi mpeleka akiwa hivi tunaweza shikwa.
Mtoto daktari hapa akuje.
Hmm? Na wewe mbona ulijenda kujifikisha mimba Scola?
Mi sikuwa najua.
Huku unajua nini ukipanua mguu ukipata wanaume nini yako kwa unajua unaweza pata mimba Scola?
Yule kijana.
Nakwambiangaje? Nakwambiangaje Scola? Nakwambia ukae mbali na wanaume unaweza pata mimba ama ukimwi. Sasa ni maneno gani Scola?
Sasa hakuna time ya kuargue, wewe nipeleke hosi.
Ndio nakuuliza kama nikipeleka hospitali naenda kuanzia wapi?
Ya wapi? Hmm?
Twende hosi tuache kunukiagi, mimi nasikia uchungu.
Sasa hospitali naenda kuanzia wapi Scola? Naenda kuanzia wapi? Hmm? Naenda kuanzia wapi?
Hebu wacha kwanza kalisha hivi mguu.
We, mimi nasikia uchungu.
Usimwekee mkono. Utasikia uchungu.
Usinipanue mguu, nasikia uchungu.
Wacha ikae hivi.
Ukipanua mguu kilala na mwanaume uko unasikia vizuri. Sasa ndio umefika mahali unasikia uchungu.
Nilikuwa nasikia mzuri.
Scola.
Nilikuwa nasikia mzuri.
Wakati ulikuwa unapanua mguu si ulikuwa unasikia vizuri?
Ikiingia nilikuwa nasikia mzuri. Yes.
Hmm? Scola umeniaibisha haki. Umeniaibisha hata sijui nitafanya nini haki Scola.
Hebu chukua nini, weka pale kichwa.
Scola sijui nitafanya nini haki.
Weka pale kichwa.
Lala vizuri, lala vile ulikuwa unalala na huyu mwanaume kushika mimba hapa. Hii ni aibu gani unaniletea?
Wacha mguu ikae hivi.
Hii ni aibu gani unaniletea kwa kijiji Scola?
Sasa nikuulizaje Mama Scola?
Nenda kuanzia wapi? Usiniulize kuswali kwanza juu ndio umeniletea hizi shida zote kwa hii nyumba yangu.
Nimekuletea shida zote aje na mimi
Kama si wewe kupata na daktari maneno yote ingetokea. Beka, hii ni aibu gani? Nenda kuanzia wapi? Kama sio daktari kunipatia hizi madawa hii mimba ingetoka. Hebu ona huyu ni mtu amelala hapa.
Acha, hakuna time ya kuargue.
Mama Scola, ishafanyika.
Hakuna time ya kuargue, nenda kuanzia wapi Scola?
Ishafanyika.
Nenda kuanzia wapi?
Usimgombanishe. Hebu tupigie ule daktari.
Daktari nataka kupigia huyu mwanaume simu, wa mwanaume tafadhali ningejonga ningemshikisha.
Hebu mpigie ule daktari akuje.
Hii maneno yote ingetokea.
si nilikwambiaje tumpeleke kotini nani kwa sel ukakataa.
Sasa wewe unani blame. Sasa unani blame.
Si ndio?
Mimi nilikuwa najua mimba iko.
Sina kublame juu. Si ulikuwa unasikia vizuri?
Ona ni mteja ashiki simu, amezima mpaka simu.
Si wewe nani? Si ulisema ni mtu wako hutaki kumpeleka.
Mimi nilimhurumia juu angeshikwa hapa angeumia.
Sasa ona kitu ambacho analeta kwa familia.
Hebu jaribu ile namba ingine.
Namba gani?
Jaribu ile namba ingine. Tuone kama inaingia.
Scola umeniaibisha Scola, nenda kuanzia wapi? Deno uko wapi na kutoka hapa sahi sahi? Ona zile shida zenye mtu wenyewe ameniletea hapa. Nimekwambia ukuja hapa kwa sahi kwa hii msitu, hata sijui niko kwa msitu gani, lakini nataka kufikia hapa sahi sahi.
Usimwekee weka hivi mguu.
Huo ndugu yako ona sahi amenitolea hapa mtoto mimba. Alipatia mtoto wangu mimba hapa kama sijui. Nimekwambia kuja hapa sahi sahi. Maana washikishe.
Wacha mimi nikaenda nikaangalia angalia kama naweza pata daktari.
Aki nitafute tu daktari yake.
Nishughulikie.
Nitafute tu daktari yake nisaidie hapa aki.
Hebu kimbia haraka. Kimbia haraka uone kama utampata.
Ewa jamani, Scola umenifanyia nini? Scola umenifanyia nini hii haki?
Tulia Mama Scola.
Ah, umenichokesha na hizi nduru zako saa zote unawika wika nini hapa?
Tulia pole pole. Tulia. Scola, weka pale kichwa.
Ukipata mimba uko unasikia uchungu.
Weka kichwa pale.
Ukipata mimba uko unasikia uchungu.
Hebu weka hivi mguu.
Huyu mtu ameniaibisha haki, Lydia, huyu mtu ameniaibisha haki.
Wacha ikae hivi. Wacha ikae hivi.
Sasa hizi ni nini naona hizi?
Mama Scola, hizi ni vitu huwa zinafanyika.
Hizi nini zinaona hapa saa hii?
Hizi ni vitu huwa zinafanyika. Wacha daktari akuje tuone vile tutamsaidia. Tulia.
Haki mtu wa shule kupata mimba tena kutoa mimba, hii ni aibu gani haki?
Najua ni uchungu.
Lydia, hii ni aibu gani?
Najua ni uchungu ishafanyika. Wacha daktari akuje tuone venye tutamsaidia.
Ewa jamani. Nenda kuanzia wapi Lydia haki?
Weka kichwa hapa.
Wakati ulijiona mwana tumbo Scola ungekaa kwa nyumba niongoje.
Tulia, tulia.
Singengoja uchungu ilizidi.
Ili zidi ungenipigia simu, siko na simu. Hii simu ni nini bei ya Scola? Nakupigia ma boyfriend bado ningenipigia. Si ungenipigia simu Scola ningekuja.
Tulia Mama Scola.
Uchungu ilizidi, nipeleke hosi, mimi nasikia uchungu.
Labda
Hiyo hospitali ndio naenda kuanzia wapi Scola? Naenda kuanzia wapi? Naenda kuambia nini madaktari Scola? Naenda kuambia nini madaktari Scola?
Siwaambie tu nasikia uchungu, mimi nitengeneze.
Unaona mtoto wangu, hii mimba ingetokea kwa hospitali ingekuwa afadhali, lakini imetokea wapi hapa Scola? Naenda kuambia nini madaktari Scola?
Acha ku waste time, masaa inaenda.
Sasa unataka nifanye nini? Nifanye nini Scola? Niambie unataka nifanye nini? Labda huyo daktari atafutwa kuja hapa kutibia
hebu tulia.
Acha kunipigia
hapa kwa hii msitu.
Hebu tulia Mama Scola.
kelele, nasikia uchungu.
Kwa hivyo nataka nikuache hapa niende?
Ah, sijasema uniache.
Ah, tulia, tulia, usimwache, usimwache. Wacha daktari akuje.
Umenichanganya Scola, umeniua, Scola umeniua.
Wacha daktari akuje atuelezee ni dawa gani alimpatia.
Tunajuaje kama kijana ameenda kuita huyo daktari?
Ameenda.
Ameenda wapi?
Ameenda. Wacha tumngojee. Wacha tumngojee.
Wa jamani. Scola umeniua aki Scola, Scola umeniua aki Scola.
Wacha tumngojee.
Scola umeniua aki. Scola umeniua.
Wacha tumngojee.
Mpango
Atuelezee ni dawa gani alimpatia.
Unanipigia simu ni aya.
wewe ona ile chenye huyu ndugu yako amefanyia mtoto wangu.
Ah,
Ona hizi ni nini ziko
Tulia,
sikiza mama, sikiza mama
hapa?
tulia, tulia.
Hizi ni nini ziko hapa?
Scola, sikiza mama Scola.
Hizi ni nini ziko hapa?
Tulia, tulia.
Edu amefanya nini?
Ona kazi ya Edu hapa, kazi yake ni kulala na mtoto wangu.
Edu aya.
Mimi natuma mtoto
Scola.
Ona vitu amenifanya.
aende shule, kazi ya Edu ni kulala na mtoto wangu.
Aya.
Eh?
Mama Scola, wacha kwanza usimshike hivyo.
Alafu sasa ashike simu ya mtoto wangu. Nisikilize nini? Ona kenye mtoto wako amefanya. Ona kenye ndugu yako amefanyia mtoto wangu hapa.
Sikiza, sikiza.
Nasikiliza nini?
Mama Scola, mimi nimeishi na Edu.
Ngoja Lydia, wewe kwanza tufe kuingilia hii maneno. Ona kenye amefanya mtoto wangu.
Nimeishi na Edu miaka yote. Na mbona niambii vitu kama hizi?
Unaona?
Eh?
Kwani unataka kuambia amepatia mtoto wangu mimba angeanzia wapi pia yeye?
Na ni mtoto wa shule. Na wewe si unaniambia.